Mimi sio mnafiki Kalega. Kalega huyu Zubeda umpendi Zubeda. Zubeda kila siku unampiga unamnyanyasa. Anashindwa kula vizuri Zubeda.
Kelele wewe! Mbuzi mkubwa. Unajua nimemtoa wapi huyo? Unajua nimemtoa wapi huyo mwanamke? Au unaona vinang'aa tu, unaviona vinameremeta, unajua?
Najua kila kitu. Mama yako kaniambia kila kitu kuhusu wewe.
Mamangu nikakwambia mchukue mtoloshe. Nilijua tu. Nilijua kuna namna wewe na mama yangu. Na leo mimi nakwambia ukweli, Kole, kichwa changu jicho lako. Na kutoa macho wewe mama yangu mzazi.
Huwezi kunifanya kitu chochote Kalega.
Unasemaje wewe? Aje kwa.
Bwana mjomba, sasa hivi mji ushakuwa huu.
Kweli naona.
Waona haya maeneo yote haya sasa hivi yashapimwa.
Yote hapa kote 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 pashapimwa.
Yaani sasa hivi mjomba, watu twalima huko chini huko ndio kuna mashamba.
We.
Lakini huu mji karibia wote ushapimwa.
Oi mama.
Ehe. Mjomba. Ah, twende bwana mjomba. Mjomba, hebu twende na yetu bwana. Haya watu wengine aachie wenyewe bwana. Kwa hiyo mjomba, mimi nakwambia vizuri, kama waweza ukaekeza hapo uchukue eneo mapema, uchukue ardhi.
Hapa nitachukua tu, haina shida.
Maana mnavokaa mjini huko mwajisahau.
Unajisahau kweli kweli.
Maji eneo kama haya.
Yako bure bure. Japo kwa vishapimwa vitapanda sana.
Nyamaza mwanangu. Haya, kwema lakini. Maana naona umetoka njia nzima huko mwanangu Ali.
Mama, mimi nimechoka mama. Mama Kalega kila siku ananipiga mimi. Kila siku mama, mimi nimechoka. Mama, mimi nimechoka kweli. Ona mwana alivyoniumiza mama. Ona. Ona mwana alivyoniumiza mama.
Sikiliza mwanangu, nyamaza. Kila kitu kitakwisha. Mi naomba uwe mvumilivu mamangu, sawa? Naomba uwe mvumilivu katika hilo. Yote yatakwisha mwanangu.
Mimi nimechoka mama, bora tu nipe talaka yangu mimi niende zetu kwetu. Nimechoka mama.
Leo kila kitu kitakwisha. Hakuna talaka utakayopewa mwanangu. Naamini kuanzia siku ya leo utakaa kwa amani. Subiri, hii ngoma nitaicheza mimi leo. Yaani yule leo ataenda nijua. Twende huko huko. Imetosha sasa.
Mjomba. Karibu mjomba.
Asante shangazi.
Habari za safari?
Salama kabisa.
Karibu.
Nashukuru sana.
Mume wangu.
Fanya mwakete.
Asante. Karibu mjomba.
Nashukuru sana shangazi.
Afanye utoe hiyo stuli mke wangu. Ngoja kuongeze.
Karibu mjomba.
Oh. Asante sana.
Mume wangu, ngoja niandalie kidogo hapo. Whisky.
Haya inshallah, fanya maandalizi.
Mjomba, haya karibu.
Mjomba. Yule binti ambayo tumepishana naye pale muda ule ambao ukawa unaniitaita mjomba tuondoke, ni nani yule?
Wasema yule binti alikuwa tumepishana naye akiwa akilia.
Ndio.
Yule mjomba, yule mke ni mke wa rafikio Kalega.
Kalega na mke Kalega?
Yaani kwambia yule mke mjomba toka ameolewa na yule bwana Karega, yule mke unaweza kusema ana nyota mwakinyo. Muda wote achezea mijikonde.
Hakika kweli ni maajabu ya Mwenyezi Mungu. Kalega kupata mke. Ha!
Na nikwambia yule bwana ukimwangalia kiukweli mjomba, yani unaweza kusema bondia, yani mwanamke achezea kipigo kipigo na yeye. Na kikubwa saa nyingine waambiwa yule bwana muda wote atakapapa.
Lakini yule binti mzuri mjomba. Hivi ilikuwaje kuwaje mpaka kaolewa na Kalega yule binti?
Mimi nataka nikwambie jambo moja tu mjomba kuhusiana na yule mke. Yule bwana Kalega hapa alikuwa na matukio, yule bwana alikuwa sifika kwa wizi wa kuku, kwa wizi wa nazi, matukio mara leo kamkamata mwanamke huyu, mara yani alikuwa anatumia maguvu. Kwa hiyo mamie akachukua hatua ya kwenda kumuolea mke. Yule mke kaolewa na mamie.
Mi hapo mnanishangaza kabisa, yani mnanishangaza yani mpaka akili haiko sawa. Yule binti ni mzuri, afanani na Kalega. Ilikuwaje kuwaje mpaka kaolewa na Kalega jamani? Mbona mnanishangaza hapa kijijini?
Sasa mimi nilikuwa nataka nikusii jambo moja tu mjomba. Na wewe pindi utapotaka kuingia kwenye masuala ya ndoa, jitahidi mjomba kuwa mwelevu. Mke waambiwa apigwe na upande wa kanga. Sijui elewa.
Yaani mjomba, si kila mtu ana tabia kama zile. Kwani mimi naweza nikafanana na tabia za Kalega?
Huwezi fanana mjomba, lakini kuna jambo moja tu mimi nataka nikusii. Maisha ya ndoa bwana, mwanamke ataka kudekezwa, atakuwa matunzo. Siwaona mimi na mke wangu mpaka leo ndoa yetu inaendelea kudumu.
Usijali kwa hilo. Lakini mjomba, hivi hapa kijijini naweza nikapata mke kweli?
Mjomba, kwenye swala la mke ukinishirikisha mimi, uweza ukapata mke aliyekulia kwenye maadili. Mimi naenda kuonyesha nyumba ya kutaka, yani mke anapotokea mke mwema.
Basi lifanyie kazi hilo mjomba.
Sasa kwenye hilo swala mjomba, inabidi sasa mimi nijipange, niangalie kati ya hizi nyumba mbili tatu zilizopo hapa mtaani, wapi uweza kupata mke mzuri. Mimi nadhani ngoja tusubiriko chakula hapa, watu wale basi tupate sehemu ya kupumzika, au sio?
Wewe nishakwambia usije hapa nyumbani kwangu. Umerudi tena mshenzi wewe. Mwana haramu wewe. Mshenzi mkubwa wewe. Umerudi hapa umefuata nini? Acha kufumua hapa. Sitaki nikuone kwangu. Nenda huko huko kwa kubula wenzako. Mshenzi. Umefuata nini kwangu? Puzi mkubwa wewe.
Toka, nimefika mimi mama yako, nimeshafika hapa. Toka. Sijui ni mtoto wa aina gani. Mke huyu umempata mke mzuri kama huyu, lakini huyu ni thamani yake. Wewe kisa sababu yako wewe umejifanya kama vile wewe ndio sijui kitu gani katika mji huu. Yaani kila mtu akuogopa wewe. Wewe unataka kila mtu akikuangalia afumbe macho. Kwa ajili gani?
Ungelijua huyu anachonifanyia mimi, basi usingezungumza maneno hayo. Nakwambia kabisa Mlamkumi, huyu ananikosea mimi huyu. Na kama anakosea lazima nimwadhibu kama mke wangu. Sasa leo hii kaja kukushtakia, anasema mimi nampiga bila sababu. Muulize vizuri huyu nini alichonikosea mimi.
Una macho matatu wewe, lakini huoni. Wewe ni bala zuri usiyejua mazuri, mwana mtakashari. Hufanyiwi mema wewe ukafanya mema.
Hey! Wewe Mlamkumi wewe. Hivi wewe ni mama yangu au mimi umeniokota wewe?
Eh?
Yao maneno kwenda kuniambia mimi? Eh? Huyu mwanamke ni mshenzi. Huyu mwanamke ni kubula. Kijiji kizima hapo wanamfahamu kama yeye ni kubula. Ni mchezo hafai hata kuangalia kwenye jamii. Leo hii unasema kwamba mimi nampiga bila sababu. Au unajua matatizo ananifanyia huyu mimi? Eh?
Baba yako amekufa, hana radhi na wewe. Kwa hiyo wataka na mimi nami ukose radhi yangu. Si ndio wanavyotaka?
Potelea mbali.
Haya sasa.
Ngoja nikufulie nguo ili ujue kama mama ni nani.
Vua!
Utakuwa mtoto wa aina gani wewe?
Vua, vua tuvua yale, vua. Leo tutamwaga radhi hapa hadharani na kila mtu ataona.
Wewe ni mtoto wa aina gani wewe? Nimekusahau umenizaa.
Mkumbi, unanipiga mimi leo Kalega? Eh?
We Kalega.
Niache! Niache kwa. Niache.
Yule mamako yule bwana.
Acha kuwa.
Niue, niue, niue.
Niache. Niache.
Hebu njoo kwanza.
Niache. Niache Kole, niache. Niache. Niache.
We Kalega, kwa nini unabishana na mamako? Yule ni mamako. Inapaswa uzungumze maneno ya busara mamako aweze kukusikiliza.
Kole, yule sio mama yangu mimi. Angelikuwa mama yangu asingezungumza maneno ya kishenzi kama yale. Hafai kuishi hata kwenye jamii. Yule anapaswa kuchinjwa. Yule ni kijiji kizima ikiwa nafahamu kama hili kubwa la wachawi. Huyu ni mshenzi. Tena hastahili kuwa mama huyu.
Kalega, hebu angalia unavyomuumiza mamako. Huyu ni mamako. Umuonee hata huruma? Ni mtu wa aina gani wewe umuonee huruma mamako? Unakosea sana Kalega. Kalega, mimi nakupenda sana. Kwa nini unafanya hivyo?
Natamani nikate kichwa chake mimi nijue kabisa sina mama duniani hapa. Mama gani mimi ananiloga mimi? Nashindwa kufanya maisha yangu kwa ajili yake. Eh? Na yeye ndo kasababisha yote huyu.
Ni kweli. Ni kweli mwanangu. Mimi ni mchawi sana. Lakini najua mimi ni mama mbaya sana kwako. Kwa yote niliyokufanyia, nilivyokutunza mpaka ulipofikia mwanangu. Lakini kwa sasa hivi baba, kutokana na uchawi wangu nilokuwa nao mimi, haitoshi baba. Ukisema hapa haitatosha mwanangu, haitoshi. Chukua spika baba, pita kila sehemu utangaze mimi mchawi. Pita utangaze kila sehemu.
Shut up wewe. Umesikia Kole anachozungumza huyu? Umesikia? Sema Kole.
Kalega, taratibu taratibu, huyu mama yako bwana. Mbona unapenda kumfokea? Hivi wewe kweli una akili kweli wewe?
Haki ya Mungu.
Huyu ni mama yako.
Mama gani huyu afai huyu?
Kweli mimi rafiki yako jue. Mimi rafiki yako. Huyu ni mama yako bwana. Mambo gani unafanya?
Mwanangu, karibu sana.
Asante sana.
Mwanangu, kubwa nililokuitia na gumu. Naomba uongee na mwenzako. Nafikiri uliona kila kitu kilichotokea jana. Naomba ukae vizuri na mwenzako. Natamani angekuwa kama wewe. Nguzo niliyoikumbatia na kuiegemea ndio iliyoniangusha. Nilitumaini yeye, kama unavyojua, yeye ndio kama moja, na yeye ndio tumaini langu, ndio tegemeo langu, ndio mtetezi wangu. Wewe wajua. Hebu mtazame sasa. Nimeamua kumwolea mke ili tu akae sawa. Nilifanya hivyo nikijua tu ndio amani itapatikana.
Na Mkumbi. Mama mna Mkumbi.
Oh,
Ah, hiyo chai jamani kweli masaa yote mnachemsha mawe humo ndani?
mwanangu nachemsha mihogo, subiri.
Hiyo miogo imekuwa mimi gani chai bwana mimi nyinyi naweza zangu maskani bwana.
Subiri mwanangu.
Ah, muda wote mnachemsha chemsha mnachemsha nini bwana?
Mna Mkumbi? Mna Mkumbi?
Oh, oh.
Huyu leo hapana kumpa chai huyo. Kauza shamba letu la bondeni kule.
Sasa ili upate chai humu ndani.
Ha! Weka. Weka. Mtu mume wangu, amka basi. Mume wangu usiniache. Usiniache mume wangu, amka basi. Wangu Bakalenga. Bakalenga.
Mume wangu usiniache peke yangu mimi.
Subira. Hebu subiri kwanza Subira. Nenda wapi? Hivi Subira, kwa nini unanitesa mtoto wa mwanamke mwenzako?
Kwani ni mara ngapi Kalega nimekwambia sikuhitaji kuwa na wewe?
Lakini mimi Subira nina matatizo gani lakini?
Matatizo yako yaoni? Mwanaume mchafu hujui hata kuoga kama na mwingine hapa kijijini. Matatizo yako yaoni Kalega?
Ha, Subira, hayo sio maneno ya kuniambia mimi wewe. Eh? Mimi nakupenda wewe, nataka nikuoe.
Wewe wakunioa mimi? Tena ukome kama ulivyokoma ziwa la mama yako.
Ha! Ah, Subira, wewe sikuniambia maneno hayo bwana wewe. Njoo.
Ili swala mimi haliwezekani kabisa. Huu ujinga mimi siwezi kuvumilia kabisa. Kwa nini sasa tufanyie mambo ajabu namna hii? Anatufanyia sisi hivi kweli huyu mtu kwa namna gani? Twende. Mnamkumbi? Mnamkumbi?
Kuna nini?
Mnamuona huyo? Huyo Kalega wako unayemlealea kama yai anatufanyia sisi vituko kwenye hichi kijiji, si ndio manake? Ndivyo umeamua kumlea hivyo. Maisha gani haya tunaendelea mpaka kwenye kijiji hichi? Maisha gani haya tunayoendelea nayo? Haya ndio maisha ya kufanya namna hii?
Hapana mwanangu, nakuomba, naomba ni maswala tu ya kukaa chini tuongee. Lakini vivyo simama mtaani kote huko sauti inasikika. Naomba tu tukae chini tuongee. Tuongee yaishe.
Hakuna mambo ya kukaa chini hapa kuzungumza upuuzi kama huu. Yaani afikia hatua dadangu anamfanya lolote anavyojua yeye kumfanya, alafu tukae chini tuzungumze. Hili halikubaliki. Hili sitokubali. Nitahakikisha nitachukua hatua ya kwanza na ya pili. Kalega anakwenda sehemu mbaya. Laiti kama ungempa mwanao malezi mazuri, haya asinge. Sasa huko anapoelekea mimi najua kitu gani?
Wewe. Kuna nini hapa mbona mnapiga piga kelele hapa?
Unauliza kuna nini? Unauliza kuna nini? Hujui ulichomfanyia huyu?
Nimefanya nini?
Kalega, hebu acha uchizi unajua. Ina maana utamfanyia wewe hakujui, kwa maana yake huyu ni mjinga wewe. Hakujui wewe.
Nimefanya kitu gani?
Wewe Kalega hapa kwenye kijiji wewe ni mgeni. Ina maana utamfanyia wewe hukujui.
Yaani wewe hujui ulichomfanyia huyu? Yaani wewe ni mitihani. Ukiambiwa hili umebeba hili. Ukionywa na hili umebeba hili. Ukionywa na hili umebeba hili. Yaani umekuwa ni mitihani, mitihani, mitihani kila siku. Umekuwa huna njia ya kunyooka wewe. Kila siku ni mitihani.
Mama, mimi nimefanya nini? Wasikiza hapo uzi hapa.
Kalega, hii tabia yako sisi kwenye kijiji tumeshachoka. Sasa mimi ninachokiamua mimi huko kote utaenda kukonana.
Wewe Makomeo. Makomeo na kuonja nakwambia. Tena iwe mara yako ya mwisho kukanyaga kwenye uwanja huu. Nakwambia kabisa Makomeo. Mimi nitakata shingo yako hiyo naweka mfukoni.
Kalega sikia. Wewe sasa naona unajifanya Shekshugi master. Sawa sawa eh? Yaani wewe unajifanya 26 namba. Hamna noma. Tutaonyeshana mimi na wewe. Twende mdoa. Tutaonyeshana. Wewe unajua ya hivi, sisi tunajua ya hivi. Tutaonyeshana Kalega.
Kwenda huko bana wewe, mshenzi mkubwa wewe, mwanaharamu mtoka babaya wewe. Mpuzi wewe. Wewe unaleta mambo ya kipumbavu nyumbani kwangu hapa? Shenzi wewe.
Hebu nyamaza. Yaani we mtoto wewe. Mama. Dunia simama nishuke. Yaani mtoto wewe kila siku ni mabalaa. Kila siku ni mabalaa. Wataka uniweke wapi wewe? Wewe utaka univue nguo niweke uchi huko barabarani? Yaani umekuwa kila siku wewe ni mitihani tu. Lini utabadilika? Lini utabadilika?
Haya yote mama unataka wewe. Kijiji kizima ikiwa nake wote hawanitaki mimi. Kwani usinioe mke bwana? Mimi nishachoka bwana. Ah. Shua ni wewe.
Pole sana.
Nilitarajia kufanya haya yote kuwa atakuwa salama, lakini kumbe nimeharibu kabisa. Mke niliyemuolelea mpaka najuta mwanangu.
Mke yule hana amani hata kidogo, hata theluthi ya amani hana. Mke yule ni wa kupigwa, hana faraja ile niloitarajia. Natamani hata hiyo ndoa ingevunjika mwanangu, lakini yote ni kukosa radhi ya baba yake. Mwanangu wewe,
Ndio mama.
natambua kabisa pale ulipo unaishi na mjomba wako. Unapoishi na mjomba wako, naomba ulijue hili, yule ndo mzazi wako kwa sasa. Utakapokuwa umeambatana naye, kila anachokuelekeza ukaenda sawa, basi na mambo yako pia yatakuwa sawa. Na kuomba mheshimu sana mjomba wako. Mwenzako alipotea njia kwa kukosa nidhamu. Nimepotea sana, moyo unaniuma mwanangu, mpaka wakati mwingine najiona kama sina subra. Na kuomba baba, naomba msaada wako, naomba ongea naye, huenda akabadilika. Kutegemea.
Mama, hilo ondoa shaka kabisa, kwa sababu madam Kalega ananisikiliza mimi, nitalifanyia kazi na nishaanza kulifanyia kazi mpaka hivi sasa. Yaani hilo ondoa kabisa shaka mama. Kalega kwangu hapinduki, hapindui chochote nitakachozungumza Kalega ananisikiliza.
Ah. Bwana Kole.
Ndiyo Mr. Kalega.
Ah. Bwana. Halo.
Ndiyo.
Ah. Halo. Wewe toka juzi, toka chiona juzi ndo kuza leo ukae. Halo, karibu sana ndugu yangu.
Nashukuru sana ndugu yangu.
Karibu bwana.
Nashukuru sana bwana Kalega.
Eh. Longa bwana kwetu maya chiona toka juzi mpaka leo ndo nakuja kwangu kweli?
Shemeji.
Ah. Ya bwana, nyewe wenzetu mnaishi mjini bwana, Dar es Salaam huko. Ah. Yaani wanangu tulivyoachana kipindi kile shuleni, sasa hizi umekuja kitambi, umekutoka nakula nini nyinyi?
Sinajua tena vitu vya kawaida.
Sasa nilikuwa nakubruza shule.
Wewe shule ulikuwa unataka akili au shasahau?
Kwenda bwana wewe, wewe ulikuwa na akili kunizidi mimi wewe?
We, mimi na wewe kuna mabadiliko fulani ambayo yako tofauti, si ndio?
Ndio, sasa wewe mimi nawe nafahamu. Sasa wewe kitambi rafiki yangu.
Sasa kumbe umekubali kama mimi nilikuwa na akili kuliko wewe.
Wewe bwana wewe, subiri nikukumbushe. Wewe unakumbuka Mwalimu Linda kipindi kile unamkumbuka?
Simkumbuki bwana.
Si ulinimtiaga makofi darasani?
Hebu tuachane na hayo kwanza.
Ndio.
Jana ndiyo nilikutana na bi mkubwa Mnamkumbi. Tulikuwa tunazungumzia kuhusu wewe.
We, kaniletea sigara langu. We Kole. We si nimekwambia kuhusu habari za yule mama wewe? Yule mimi mamangu mzazi namjua kindaki ndaki. Sawa bwana. Yule mama ni mchawi kweli kweli. Na hapa kijijini hapa kila mtu anamfahamu kwamba lile ni kubwa la wachawi. Sasa wewe kitu gani kilichokufanya uende kule? Hayo matatizo na atafuta, alafu nishasema hilo swala achana nalo. Wewe unataka kuongea na Mlamkumbi wa nini sasa? Kama sio matatizo hayo unataka kuniletea mimi sasa hivi. Kweli Kole ndugu yangu? Ha? Ha. Yule hafai. Kijijini kote hapa wanafahamu kama yule kubwa la wachawi. Sasa wewe kitu gani kilichokufanya uende kule kwake? Wewe unatafuta matatizo wewe. Wewe unasikitika nini? Kinachokusikitisha kitu gani wewe? Wewe si unajua kabisa kwamba yule mama anatuletea mambo ya kishenzi kila siku hapa. Una mwaka wa pili huu. Hata mwana unilelee kwa ugali wangu wa bure tu kila siku hapa. Alafu unasikitika unajifa hujui au?
Sikia Mr. Kalege, mimi sitaki kujua haya yote haya, sawa? Na mzigo wako. Maana wewe ni rafiki yangu wa muda mrefu.
Ah, bana wewe. Hawa watanikoma. Bana. Wewe bana la. Ah, Kalega we. Halo. Sikukuu hii watanikoma. Watanikoma hii sikukuu nakwambia sawa jifaa chalo balo. Mimi ndio balo la mwaka huu sasa sikukuu wataikoma. Nitaivaa hii nguo nakwambia. Halo wewe umeniokoa ndugu yangu. Bwana asante ndugu yangu, asante sana bwana.
Sijali kabisa.
Wewe unacheka nini? Kinachokuchekesha kitu gani?
Sasa mume wangu mimi si nimefurahi.
Ndio ni kwa misikio walu.
Kwani upende mimi nikifurahi? Kila siku mimi na yeye kama paka na chui kweli mume wangu?
Hebu kwenda huko tunapoongea unacheka cheka unacheka kitu gani? Miguti wazi wewe. Nenda ndani huko.
Kalega.
Naam.
Nenda kabadilishe nguo ili tuweze kutoka.
Tukanipeleka klabuni nini bwana? Msindo. Msindo. Wewe Msindo.
Poa.
Njoo mwanangu.
Saka mkubwa. Wewe mwenyewe hujui kama hapa mazingira tunaingia vipi rafiki yangu. Kimya kimya watu wanakula vitu vyao narusha rafiki yangu upo huko njiani ukelele msindo msindo. Sasa ndo nini kicha wetu?
Sasa mimi ningekuona ningekupiga kelele au ningekuita ndugu yangu.
Ndio mimi nipo, anaambie unataka vingapi?
Bana mimi leo mwanangu nina lost kweli. Lakini na shida kishenzi yani.
Shida gani sasa Kalega na rafiki yangu?
Nataka unikopeshe 5,000.
5,000? Sasa 5,000 mimi na tunamalizana vipi Kalega rafiki?
Mimi nakupa, mimi na mzee nani Kirope pale kaniambia nende nikageme minazi yake leo. Kwa hiyo nikigema leo majira ya saa ngapi ngapi ananipa hela. Mimi nakurudishia nataka niende chini pale.
Kalega ujue pesa kicha wangu hizo lawama ujue mwanangu, mimi nakuelekeza ujue hizo lawama baba.
Sasa mwanangu msi ndio uniamini kweli mimi?
Afu ujue mwanangu leo mwanangu umetokelezea mzee baba. Sio pigo zako kabisa ni mwanangu, yani umepiga kile, si unajua piskali kicha wangu mwanangu. Umetokelezea kishezi yani.
Wewe.
Poa. Sema mwanangu wewe ukali kicha wangu, yani wasema nini? Hapo wenyewe ujue mwanangu hujatokelezea sana ni kutokana na mwenyewe sio pigo zako. Wewe pigo zako vile vile kwanza watu watakusahau ukitinga hivyo. Sikiliza nikwambie kitu kimoja. Mimi nakutia miwili nipe viwalo hivyo hapo.
Baridi wewe kama unavitaka baridi tunamalizana tu fresh.
Au vipi?
Mimi nakuachia tusema nini? Mimi kuna mwanangu kaniletea hii. Fuko zima yani liko homu ujue. Liko nyumbani fuko limejaa. Wewe nitie kama vipi hiyo mitaa mimi nakupa fuko lote lile. Mimi va nini bana mimi nina nguo zangu bana miayusho tu hizi.
Au vipi? Sema unaleta kweli nguo viwalo viwalo kama hizi au unaenda kunichukulia?
Hivi hivi nakwenda yani kali kishenzi. Sio hivi kaniletea mwanangu nimetinga fresh tu.
Baridi mimi nakutia dusu. Sema hapa mimi nina bambalo. Sema nini? Tunafanyaje sasa change yangu?
Fresh change yao kama vipi, si unamaliza tu mwanangu.
Mimi nataka nikupe mitano, mimi sielewi mwanangu, amini mimi nataka nikuungia hapa mitano.
Basi poa, mimi naenda chini kule nakuletea change yako.
Baridi sio swala, fanya hivyo lakini mimi nakusikilizia ujue.
Wewe usitoke sasa hapa. Mimi naenda kuchange na kuletea, alafu tunabwaga hivyo.
Kalege ujue usiletee udwanzi kicha wangu.
Ah, msindo bana, mimi na wewe ama. Eh? Mimi nakuja sasa hivi, wewe nisikilizie.
Oa ngoja kwanza Kalege, ngoja.
Tena mwanangu.
Twende wote. Wewe ujabili au? Twende bwana Kalege.
Yaani kiukweli shemeji, nimevumilia sana lakini nimeshachoka. Matendo aliyonifanyia ndugu yako, kiukweli kabisa yani nimechoka. Mimi ni mtu wa kupigwa, mimi ni mtu wa kusemwa. Yaani ananifanyia manyanyaso ya ajabu ajabu. Shemeji yangu yani nimechoka.
Kwanza nikupe kwanza pole shemeji yangu. Ndoa sio kitu cha mchezo. Ndoa inahitaji kuvumilia kwa sababu wanawake wachache sana wenye moyo kama wa kwako. Madam ulishakubali kuolewa, pambania ndoa yako. Usiogope. Yule unafahamu madhaifu yake. Sawa. Kwa hiyo kubali kuyabeba. Ni wanawake wachache wenye moyo kama wa kwako. Isitoshe nimeongea na mama yake. Kalega ni kweli ana matatizo, ana radhi za baba yake. Kwa hiyo mvumilie, mvumilie tu. Haina jinsi.
Sidhani tena kama ana radhi za babake, kubadilika ni ngumu sana. Lakini acha nitaendelea kuishi naye. Na isitoshe zile nguo ambazo umemnunulia shemeji, hana hata moja, zote ameuza. Ninavyokuambia hivi sasa hivi amesharudi kwenye manguo yake ajabu ajabu.
Nilijua tu. Lakini yote niliyajua kwamba Kalega akili zake haziko sawa, tofauti na zamani. Kwa hiyo nilimpa tu, atajua mwenyewe.
Sawa shemeji, mimi nimekuelewa. Nitajaribu kumvumilia lakini sidhani kama Kalega atabadilika.
Wa kumbadilisha ni wewe. Wewe ndo kila kitu, wewe ndo msingi. Kwa sababu ushajua yule ana matatizo, kwa hiyo wewe unaweza kumbadilisha. Shemeji yangu, tafadhali usiogope. Pambania ndoa yako mpaka hatima ya mwisho wako wa maisha yako.
Sasa usijali shemeji.
Haya. Wai wai. Wai kampigie Kalega bwana.
Kelele bana, usitaka wewe kila siku unasema jambo moja tu kunisikiliza. Wewe unaleta kiburi mimi wewe. Pumbavu, unaletea mama kipumbavu wewe. Wewe.
Mwache shemeji anipige mpaka aniue. Nishamchoka wewe mwanaume, kila siku ananipiga mimi. Mwache tu anipige.
Nitakunyosha mimi wewe. Umemsikia anachosema wewe?
Hata kama ana matatizo.
Acha nimzalishe, ni mpumbavu. Mimi nina utaratibu wangu hapa nyumbani bwana. Wewe namwambia nichemshie maji ya kuoga asubuhi, ananitolea mimi maji ya baridi kwenye mtungi kweli? Kweli?
Yaani kumbe tatizo maji ndio kumtailisha hivi mke wako?
Hata kama nini bana wewe kole wewe unafikiri yule mwanamke lazima afuate utaratibu wangu mimi bana.
Anajua wewe kama leo nyumbani hapa kuni hamna. Mimi namchemshaje hayo maji? Nakuchemshaje mimi hayo maji?
Wewe mpumbavu nini? Kwani jukumu lako ni la nani? Si la kwako wewe?
Kalega, acha kumtukana. Yule ni mke wako yule bwana. Tatizo kumbe ni kuni tu. Inapaswa kumuelekeza, sio kumpiga piga.
Nimwelekeze nini chizi? Mbwa yule, acha nimzalilishe tumpuze yule.
Kalega vipi wewe? Unamdhalilisha tu mke wako huyo.
Niue, nakwambia yako fulani niue.
Unasemaje?
Kalega nini?
Wewe unasemaje?
Zubeda, sehemu tuliyosimama sio sehemu sahihi. Sawa, kuwa free. Niambie.
Kole. Hivyo unafurahi mimi matendo ninayofanywa na rafiki yako?
Najua kama Kalega ni mkorofi. Pamoja kwamba ni mkorofi, inatakiwa uvumilie. Ndoa ndo zilivyo. Ndoa siku zote inatakiwa upambane.
Kole, mimi sina amani na ndoa yangu. Kila siku mimi ni mtu wa kupigwa tu.
Najua kama Kalega nakuumiza sana sana sana. Unanyanyasika sana na nalifahamu, ndio maana muda mwingi mimi hapa nimeshindwa kwenda mjini kwa ajili ya Kalega kumshawishi aweze kubadilika kwa namna yoyote ile.
Kole, kuna vitu vya kuvumilia lakini sio kipigo. Na isitoshe nimemvumilia sana lakini nashindwa. Alafu Kole, wewe ni mvulana mzuri sana. Kwanza mpole, una hekima, pia unaonyesha mapenzi kwa kila mtu.
Nini dhamira yako?
Kiukweli Kole, mimi nahitaji unioe.
Nikuoe? Kwa hiyo shemeji yangu nataka kuona ndoa mbili, si ndio? Ni kitu ambacho hakitowezekanika. Sawa. Hivi wewe unafikiri hapa kijijini watu watanichukuliaje mimi? Nitajificha wapi sura yangu?
Kole, kiukweli mimi nakupenda. Nakupenda sana na sitoweza kuishi bila wewe.
Najua kama unanipenda lakini haitowezekanika. Yule ni rafiki yangu kipenzi. Sijui unanielewa vizuri. Wewe unafikiri hapa kijijini kila mtu anakujua na kila mtu anakupenda sana tu. Hivi mbona unajishushia sana thamani yako wewe?
Kole, mimi nakupenda. Nakupenda sana. Na wewe mwenyewe unajua mimi ni jinsi gani ninavyoteseka. Kwa hiyo unaona la mimi ninavyoteseka?
Mimi najua kama unanipenda lakini haitowezekanika. Huyu ni rafiki yangu. Tena ni rafiki yangu kipenzi ambayo tumetoka naye mbali sana, sawa? Hebu tusikaribishe ibilisi hapa, sawa? Tufunike kombe mwanadamu afanyeje apite. Shemeji yangu mimi nakuheshimu sana na hapa kijijini kila mtu anakupenda na kuthamini. Thamani yako mbona unataka kuitoa wewe?
Kole, mimi nipo tayari hata kuachika kwenye ndoa yangu kisa wewe. Nitafanya chochote kile ili mradi tu nikupate. Naomba jifikirie Kole. Bila hivyo mimi nitafanya tukio ambalo kijiji kizima watanishangaa.
Anga Kalega wewe.
Kama kawaida yake. Ameshanipiga.
Ukiona huyu kavurugwa, sawa? Nishakwambia toka awali. Ukimbilia hata kwa wakwe zake kule unaenda kutulia. Kuliko kujibizana naye, huyu atakuua huyu. Sio mtu mzuri hata kidogo.
Lakini hayo yote unataka wewe Kole. Kwa nini hutaki kuelewa hisia zangu? Mimi nakupenda. Au mpaka siku aje kuniua ndio utaelewa?
Anyway, kuna kitu nitakifanya, kuna jambo nitalifanya hapo. Sawa.
Mimi niko tayari hata kuhatarisha ndoa yangu kwa sababu yako. Nakupenda Kole.
Mpumbavu wewe, na nakwambia nisingeona leo. Ah, Kole.
Mambo vipi?
Safi, niambie.
Shwari.
Umekuja saa ngapi?
Nimekuja mida hii. Hasa Kalega. Mbona napenda sana kumpiga shemeji kila wakati tu, namtivanga tivanga tu, nampiga piga tu, inakuwaje?
Wewe hujui tu. Huyu mwanamke ana matatizo. Akili hana hata kidogo, yani bichwa lake limejaa upukupuku humu.
Mbona sisi tunaelewana hapa, tulikuwa tunaelewana vizuri kabisa hapa.
Wewe kakudanganya mengi? Najua kakudanganya sana huyu. Muone bichwa lake kwanza. Ili bwila bwimbwi hamna kitu, mgonga ulimbo ili. Toka kwanza hapa. Mpumbavu wewe. Muone sura lake hili. Limempala mazuri.
Unachokifanya sio kizuri kabisa. Huyu ni mke wako, inapaswa uzungumze naye maneno ya hekima. Wewe unapayuka payuka tu. Nini tatizo Kalega?
Mambo hayo mimi siwezi. Na ndio maana nimemtandika kwa sababu namuuliza toka jana manati yangu sioni. Na hii ndio silaha yangu ninayotumia.
Kosea sana Kalega.
Hamna ninachokosea. Sawa sawa tu. Mwanamke mshenzi na wewe mletee mkandanda. Na mlemletea kweli.
Mjomba, kwa sababu umezungumza mwenyewe kwamba una jambo jema kwangu, nikaona vyema tukamshirikisha na huyu mkaza mjomba wako.
Mjomba, si unajua nilikupa kazi ya kuhusu swala la kutafuta mke, ila katika kupita pita zangu hapa kijijini naweza kumpata.
Mjomba, uonekanayo mambo uko vizuri.
Mjomba, mimi sijawahi kuwa mzembe mjomba.
Mjomba, hongera.
Nashukuru sana shangazi.
Heri.
Yaani siku mbili hizi ulizokaa hapa kijijini tayari ushamwona mke.
Tayari wala sijalemba kabisa mjomba.
Sasa mimi naona vyema mjomba huyo mke tukampata kumfahamu na sisi.
Mbona si mgeni machoni mwenu?
Lakini mjomba, ni vizuri tumfahamu mkwe wetu.
Zubeda mke wa rafiki yangu.
Eh?
Te, una haya? Yule si mke wa rafikio yule.
Mimi Zubeda ananipenda sana.
Hivi mjomba, umefikiria kwa makini kweli? Ukaona unachokifanya uko sahihi? Umeona wapi mke wa mtu akaolewa mara mbili? Eh?
Shangazi, mimi na Zubeda tunapendana sana sana.
Mimi naomba unisikize vizuri mjomba wangu. Yule bwana muona muda wote atembea na mijibisu, atakuja kutia mikonde yule.
Kalega nani? Kalega mpuuzi tu Kalega. Kalega atanifanya nini Kalega?
Naomba unisikilize. Mimi ni mkaza mjomba wako. Huyu ni mjomba wako. Mpaka umeleta ile swala hapa nyumbani, ina maana umetuheshimu, si ndio? Ninachoomba ukiambiwa usiwe mkali kama ncha ya sindano. Eh? Hivi mjomba, unataka tusababishie matatizo hapa kijijini? Hivi mimi nitaiweka wapi sura yangu? Mjomba wako ataiweka wapi sura yake? Eh? Alafu yule kijana nani asiyemjua kama ni mkorofi hapa mtaani? Nishindwe kuna kuchota maji kwa ajili yako mjomba? Nishindwe kwenda dukani? Maana yake yule atatutetemesha hapa kama mtetemeko wa ardhi. Siwezi mjomba, mimi siko tayari. Sawa? Hilo usitushirikishe na kuomba tafadhali mjomba wangu. Kama umekosa mtu wa kumuoa hapa kijijini, rudi mjini ndio katafute mwanamke. Sisi tuko tayari kwa kila kitu, lakini si kwa huyo mwanamke.
Yaani mimi nikatafute mwanamke mjini wakati kijijini hapa nilipozaliwa yupo.
Mjomba, naomba unisikize vizuri. Kalega yule afahamika kwa matendo yake mabaya hapa kijijini kwetu. Kwa sababu nataka nikwambie hivyo, mjomba, wanitafutia matatizo hapa patakushinda, fanya uende.
Mwanamke mwenyewe anamtesa kila siku, anamuumiza mtoto wa watu. Mimi nampenda sana, nampenda sana Zubeda na siwezi kumwacha.
Mjomba, nisikilize vyema, sawa? Usije ukadaika na hizi nyama, hata kwenye sambusa zipo. Sasa kwa ile ambapo ulipofikia wewe, nampigia simu mamio sasa hivi.
Mpigie.
Atena mjomba, fanya uondoke. Hapa kwangu, fanya uondoke.
Mimi naondoka bwana, mimi naondoka. Kwani wewe unafikiri mimi
Mume wangu
Ah.
mkaaji wa huku shamba huku?
haina hata haja kuongea naye mara mbili mara tatu. Nadhani ameshatuelewa. Baba, nakuomba mjomba wangu, samahani kwa chini ya miguu yako. Kwa hilo sisi hatupo tayari.
Labda shangazi nikwambie hivi, mtake mstaki, mimi Zubeda naoa. Na ni mke ambaye nampenda sana na atakuwa wa kwangu.
Kama utamuoa sawa, lakini sisi usitushirikishe. Hatuhitaji chochote. Hatuhitaji ugomvi, hatutaki matatizo na wewe. Kama umeshindwa baba.
Basi.
Adanganywa na nyama huyu.
Shoga unakaba.
Ninalo shoga, kwani kuna nini?
Na habari moto moto.
Ah, shoga yangu hebu nipe bwana.
Mama, umepata habari kwamba Zubeda yule Zubeda anatoka na Kole?
Mama, miti upepo majani njoeni huko.
Wakati anajua fika huyo Kole rafiki wewe, huyo dada huyo Zubeda. Upo. Mama, mbona umelala? Mchangamka, amsha mama, habari ya mjini.
Hey, yani shoga yangu katika habari ulizonipa hiyo yenyewe.
Moto nikasema aka umbea nikae mwenyewe. Nikasema shoga yangu hivi, umbea unamuhusu.
Hey, shoga yani huo ni umbea.
Oa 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 oa.
Umekuja.
Nimeangusha hela yangu hapa hiyo. Nani kaichukua hela yangu?
Watu wengine utuletea nuksi tu hapa.
Nuksi? Nuksi. Yaani mimi naangusha hela yangu nauliza mimi nuksi uongo? Oh, amemwenyea 45 msinichukulie poa ujue. Kwa mnajikutana nyie wezi kishenzi uongo?
Hamna lone la yako hapa.
Au vipi? Mimi naangusha hela yangu nyie mnanikatalia. Au vipi? Baridi ngoja nije na palungua alafu ndo mtajua kama bange ganja.
Ah, bibi wewe achana naye bwana. Nipe ubuyu shoga.
Mama Zubeda kachachaluka hapa kijijini.
Wewe.
Kole anamshikisha adabu.
Ah, yani huo ubuyu konki.
Shoga uwe na kaba. So nimekupa mimi na wewe ndo kulupu kulupu miguu uwepeleke kwingine.
Bibi wewe
Utafutwa bila vyombo.
Yaani Kole, kiukweli kabisa, yani toka nianze kuwa na wewe ni mwanamke ambaye na furaha, amani, pia unaonyesha upendo wa dhati. Kiukweli na enjoy sana.
Ni kweli ni haki yako kupewa upendo na nitakupenda. Ila inatakiwa uwe makini sana na Kalega asije kajua michongo yetu. Sawa?
Kwa hilo hata usijali.
Kweli kipenzi.
Yaani wewe unajua tu ni jinsi gani mimi ninavyokupenda.
Na natambua umuhimu wako.
Kweli.
Ndio maana niko hapa. Nimeshindwa kurudi mjini kwa sababu yako ya mapenzi unayonipa.
Mume wangu, kistaajabu ya Musa utaona Firauni. Hivi ninachokiona mbele yangu ni kweli au?
Te, we mwana wakosa haya wewe. Haya waweza kujiamini vipi wasimama na mke wa mtu hapa barabarani?
Hivyo Zubeda, huu ni aibu. Wewe si mke wa mtu wewe. Eh? Umechuna ngozi ya macho eh? Maana umekosa hata chembe aibu kama hukupata kungwi.
Hivi mjomba, mimi nakukanya mara ngapi juu ya huyu mwanamke? Nishakukanya sana mjomba, hutaki kunielewa, si ndio? Watafuta balaa wewe, yule bwana atakuja kutia mjibisu, atakuja kukutia mijikonde. Maana atakuja kukutia ngumi wewe, wamjua vizuri yule.
Hivi shangazi na mjomba, yote haya tulishazungumza haya. Tulishaongea haya. Hivi kwa nini mnapenda kunifuatilia fuatilia nyie?
Hao wasema sisi tukufuatilia, si ndio? Hujui kama mimi ni mjombao. Hujui kama mimi mjomba wako?
Mimi na Zubeda tunapendana sana. Nishakwambia hilo mjomba.
Mimi naomba unisikize vizuri, sawa? Mimi nataka nikwambie kabisa. Wewe una unalolitafuta. Tafuta balaa bwana.
Usinitishe na hilo fimbo lako hilo.
Wewe wasemaje wewe? Wewe wasemaje? Waniambia nini sasa?
Utanifanya nini sasa?
Wewe waweza nifanya nini?
Utanifanya nini?
Ngoja wewe wanifanya nini? Wewe waweza nifanya nini mimi?
Hivi Zubeda,
Wewe kama utaki nisikae pale nyumbani, si useme tu mimi nirudi mjini.
Wewe waweza nifanya nini? Wewe wanifanya nini? Utanifanya nini?
Wewe vipi wewe? Nyumba chenyewe kibovu kibovu kile cha alafu unanibabaisha na
unataka kuniharibia familia yangu Zubeda jamani. Kwani unakuwa uko hivyo? Hivi yule mume wako vile anavyokupiga, mimi najua nakuonea. Lakini yupo sahihi mwanaume wa watu, maskini ya Mungu.
Mke wangu huyu kuna jambo alitafuta, tuweza kwenda.
nendeni zenu huko.
Waambiwa sisi la mkuu
Wajinga wakubwa nyinyi. Mnanitisha tisha nini? Sijali, sijali. Hawa puuzi tu.
Yaani wewe kuhusu mkeo eti aje sasa hivi kwamba akuheshimu anakuletea dharau, si unajua wewe yote umeyataka wewe Kalega. Angalia mwanangu, wewe si umeoa? Angalia jinsi ulivyo mke wangu. Tungi ile. Sasa mwanamke anakuheshimu vipi? Acha mambo yako. Wewe unatakiwa sasa hivi ubadilike mwanangu. Yaani wewe badilika. Change color mwanangu.
Sikiliza Msindo nikwambie. Unajua nyinyi ndio mnasababisha sasa hivi mila na desturi kijijini zinapotea. Wewe unaona sasa hivi hapa kijijini watoto kibao siku hizi hawaendi jando. Yote kwa sababu yenu nyinyi. Hivi kweli wote tukibadilika, nani ataendeleza hizi mila na desturi za hapa kijijini? Nani ataenda jandoni sasa hivi kuwa kungwi? Wewe unaweza kuwa kungwi kumfundisha mwali jandoni wewe?
Sasa mimi nataka nikuelekeze kitu ambacho ukijui mwanangu Kalega. Mkeo watu wanamuweka.
Unasemaje?
Muona bwana, badilisha mazingira yako Kalega, mazingira yako tofauti Kalega, mkeo anakukataa sasa hivi mwanangu, wewe nini?
Hebu acha masiala bana.
Watu wanamkaa sasa hivi mkeo, watu wanamkaa.
Acha kunizingua bana wewe. Hayo sio maneno unajua kuniambia mimi, umesikia?
Baki. Sasa uamini kicha wangu? Sasa mimi nakupanga ndombolo. Kitu dhaifu mimi nakwambia kuna 45 mmoja mtaani huwa anamkaa.
Hebu niambie ukweli ulionyoka. Mke wangu kweli wewe umemshuhudia watu kweli kijijini hapa ananichukulia mimi mke wangu?
Chafu yangu amini hivyo, mimi nakupanga amini hivyo. Kwamba ni mazingira ya mkeo watu wanamng'ata. Mimi nakuelekeza kicha wangu.
Wa, haina noma. Kama kweli kuna mtu anamkaa mke wangu mimi, wanamchukua kweli mke wangu. Kalega mimi. Wewe tutaonyeshana kichwa chake jicho langu.
Utabani.
Nakwambia ukweli Msindo. Wewe usitaki kunichana, wewe utakuwa shahidi namba moja.
Sasa hapo unaweza kunishawishi mimi nikwambie kweli? Wewe samara haja da hauna na mimi siwezi kukwambia hilo swala. Ila mimi nataka nikuhabarishe tu kicha wangu. Fanya mambo yako yote unavyojua kufanya hivyo visu mbele na kumtishia mtu kausha. Na mimi usinitaje ujue mwana.
Sasa unamkuta shemeji yako kweli katika mazingira hapo unaniambia mimi oh sijui namna gani sikwambii sijui. Sasa hizo pigo gani unaniletea?
Wewe tatizo zako friji alijagandisha hilo aligandishi.
Mimi nakwambia kweli Msindo, haki ya Mungu, mamangu nimfanye mke. Mamangu ni mlale mimi leo. Mimi nakuja kuua mtu hapa na mtanichukia kijiji kizima hiki. Ndio nini sasa?
Asa ukweli gani? Wakati kweli mimi nakwambia badilika mwanangu, wewe yani jinsi ulivyo umeona hivyo?
Na mkeo kukataa sawa tu, badilika kicha wangu.
Wewe nakwambia unaniona jamba kuni. Achana na mimi Msindo, si hutaki kuniambia wewe, si hutaki kuniambia wewe. Wewe si nakwambia niambie kwamba nani anatembea na mke wangu hapo, unakataa kuniambia. Sasa mimi nitaenda kukifanya kitu hiko. Shahidi namba moja wewe. Nakuambia ukweli huo.
Au vipi?
Hey.
Wasema mwanangu mimi sio shahidi ujue kicha wangu. Wakalega hizo pigo ujue sizo hizo mwanetu.
Zubeda. Wewe Zubeda wewe. Zubeda.
Nini tena mume wangu?
Wewe kwenda wewe, mume wako nani hapa mpumbavu mkubwa wewe? Wewe umekuwa ngubula sasa hivi wewe. Wewe unagubula gubula tu yani. Una hata haya mwanamke. Wewe Zubeda wewe. Nataka uniambie ukweli. Na usiponiambia ukweli nitakachokufanyia utajuta kwenye maisha yako. Kuna mwanaume unatembea naye hapa eh?
Mwanaume? Mume wangu, toka lini mimi nikawa na mwanaume nje natembea naye?
Acha upumbavu wewe. Wewe usinifanye mimi mpumbavu, umesikia wewe? Mimi nimesikia habari zako zote hapa. Usifikiri yule mtoto nani Msindo kanidanganya, hajanidanganya, kaniambia ukweli. Wewe kuna mwanaume unatembea naye.
Mume wangu mimi sina mwanaume, wewe mwenyewe unajua mimi jinsi gani ninavyokupenda. Wewe mwanaume mimi namtolea wapi?
Zubeda utanipeleka jela wewe.
Kweli mume wangu mimi sina mwanaume.
Yaani wewe Zubeda kweli unakuja kunifanyia vitendo vya kichafu kama hivi?
Nakupenda mume wangu.
Wewe mpuzi umekuwa ngubula wewe, unagubula gubula tu. Yaani Sogea sogea sogea. Wewe utanipeleka jela Zubeda.
Mume wangu kweli kweli tena mimi sina mwanaume.
Zubeda nakuua. Utanipeleka Zubeda, nitakuua Zubeda. Zubeda nakuua mimi. Wewe niambie kweli.
Unaniumiza mume wangu, haki ya Mungu. Mungu kabisa mimi sina mwanaume yoyote mume wangu.
Sema kweli.
Zubeda, kuna nini?
Wewe mkumbi. Mkumbi. Namtaka mke wangu. Wewe si ulikuwa unamwona yule mwanamke maana yule? Kijiji chote hiki ananitia aibu. Yule ni ngubula. Na nilishakwambia kabisa. Leo hii umeona anachonifanyia?
Kwanza unanichosha mwanangu. Yaani hapa nilipo nimetoka shambani nimechoka. Hapa nimepumzika nimelala. Wewe umekuja. Yaani mwanangu huna siku unakuja ukasema leo umekuja baba tukae tuongee. Hatuna kujadili sisi. Hatuna kuongea chochote. Ukija likitoka hili limekuja hili. Likitoka hili limekuja hili. Mkeo hayupo hapa wala hakufika kabisa.
Wewe umemficha mke wangu mundani na yote hayo unasababisha wewe. Mama nakwambia. Na nakwambia ukweli. Mke wangu nikimkuta, nitachokifanya utajuta kwenye maisha yako. Haki. Mungu anakuwa haki ya baba. Umeona anachonifanyia? Nilishakwambia huyu mwanamke ni ngubula. Tena ni mshenzi, anadhalilisha kijiji kizima hiki. Afu leo unamtetea kwamba mwanamke mzuri, mshenzi yule mwanadamu. Kuna mwanaume anatembea naye hapa kijijini. Na nakwambia nikimjua mwanaume ambaye anatembea naye, haki ya Mungu nakwambia, jicho lake kichwa changu.
Kwa ninavyomjua mimi Zubeda hawezi kufanya. Na siku zote mwanangu, akili za kuambiwa changanya na za kwako, chunguza kwanza ujue hili jambo linaloambiwa ni kweli au la. Lakini ukikurupuka tu utapata matatizo.
Eh?
Hajafika hapa, sijamuona, hayupo. Na kama uamini, pita baba ndani uangalie kila chumba. Wewe si mgeni na huko ndani.
Wewe acha wewe. Ujinga huo.
Yaani kila siku likitoka hili, likitoka hili, limekuja.
Nasemaje? Nasemaje? Mke wangu si hayupo hapa? Na wewe ndio umesababisha yote haya. Na wewe ndio ulikuwa unamtetea. Haki ya Mungu nakwambia mama. Mtachomfanyia yule utakwenda jela wewe.
Huyo mjinga nani aliyekudanganya kuwa kuua uwe wewe jela niende mimi? Yaani ukae ukijua ukienda ukifanya mandingo yako huko utakwenda jela, na ukifika huko jela utaenda kutana na mitihani, ukirudi hapa utakuwa una adabu vizuri.
Hawezi kunidanganya mimi Msindo. Msindo mimi namjua na jandoni nimemweka mimi. Mimi ndo kungwi wake. Ananiambia kila kitu kinachotokea hapa kuhusu mke wangu. Na wewe ndio umesababisha yote haya yanatokea haya. Mimi sikutaka mwanamke, wewe ndio umeoza, wewe ndio umefanya kila kitu. Na nakwambia kabisa mama, ili utakuja kulijutia. Mimi naondoka. Lakini mla mkumbi nakwambia utakuja kujuta siku moja. Na kuahidi hii itakuwa
Mla mkumbi mimi sijui nimezaliwa siku gani. Mungu naomba unisamehe, maana nakulaumu Mungu wangu.
Umenipa mtoto, lakini mtoto huyu Mungu wangu mimi sielewi hata nafanya. Naomba Mwenyezi Mungu unisaidie katika hili. Nimekuwa kila siku mitihani. Mtoto umenipa mmoja, Mungu wangu, sitaki kulaumu. Sikia sauti yangu. Sikia sauti yangu Mungu wangu, naomba.
Nilijua yote yatatokea haya. Watajua kama mimi na wewe tuna mahusiano, nilijua.
Amejua ndio, lakini hajajua ni nani.
Hajajua kama ni mie. Nani sasa kawezaje kujua sasa?
Ameambiwa na rafiki yake anaitwa Msindo,
Msindo.
lakini hajamwambia ni nani ninayetembea naye.
Oh. Kwa hiyo hajajua kama ni mie.
Ndio. Lakini mimi naogopa Kole. Akija kujua Kalega.
Labda usubiri kwanza niende mjini, afu zeni nikirudi tutakuja kuondoka wote.
Mimi ninachoomba tu tuondoke wote. Mimi sitaweza kukaa hapa peke yangu. Atakuja kuniua yule mimi.
Okay. Tutaondoka wote, sawa? Uko tayari? Basi sawa. Hata mimi nakupenda sana. Tena sana. Ila sitaki kuwa
Kule anamchukua mke wangu mimi. Nitamkomesha. Haki ya Mungu nakwambia, nitamkomesha. Usitoke hapa, nisubiri hapa hapa, usitoke. Umeelewa? Wewe Kole, mtu akunichukulia mke wangu mimi wewe? Eh? Rafiki mnafiki, rafiki niliokuwa na kuamini, leo unanichukulia mke wangu mimi unamtorosha. Ha?
mimi sio mnafiki Kalega. Kalega huyu Zubeda umpendi Zubeda. Zubeda kila siku unampiga unamnyanyasa. Anashindwa kula vizuri Zubeda.
Kelele wewe! Mpuzi mkubwa. Unajua nimemtoa wapi huyo? Unajua nimemtoa wapi huyo mwanamke? Au unaona vinang'aa tu, unaviona vinameremeta, unajua?
Najua kila kitu, mama yako kaniambia kila kitu kuhusu wewe.
Mamangu ndio kukwambia mchukue umtoroshe, eh? Nilijua tu. Nilijua kuna namna wewe na mama yangu. Na leo mimi nakwambia.